Sio kila mwili unaouona ni mwili wa yule unayemwaza. Ya kwamba unaweza ukaona mwili unatembea wa msichana, kumbe ndani kuna limwanaume libouncer lishetani limekaa ndani. Unaweza ukaona mwili wa mwanaume unatembea, kumbe ndani ni jini amekaa mle ndani, ametumwa kukuangamiza. Kwa hiyo baada ya kumaliza hivyo, nikakwambia ya kwamba leo tutaendelea tena kuangalia, na nataka tuangalie jinsi shetani anavyowafunga watu, jinsi ambavyo shetani anamfunga mtu. Kwa kuna aina tatu za vifungo ambavyo shetani anavitumia. Nataka tuangalie kifungo kimoja kimoja. Ya kwamba kifungo cha kwanza ni kile ambacho shetani anawafunga watu roho zao wakiwa ndani ya miili yao. Ya kwamba ukimwona ni mtu, roho yake haijatolewa ndani yake, imo ndani, lakini shetani amemfunga. Ni mtu yumo ndani ya mwili wake, lakini amefungwa. Na kwenye vifungo ambavyo mtu anafungwa akiwa ndani ya mwili wake, huwa kuna vifungo vya aina mbili. Ya kwamba roho ya mtu ikiwa ndani na shetani anataka kumfunga, anaweza akamfunga kwa kumkandamiza. Ya kwamba tunasema huyu mtu amekandamizwa na shetani, roho imekandamizwa na shetani ndani ya mwili wake, hawezi kufanya mambo ambayo anataka kuyafanya. Kwenye dunia ya kawaida huwa wanasema huyu mtu ana msongo wa mawazo. Yaani ukimwona mtu kama vile ana msongo wa mawazo, ana tabu, amekandamizwa, oppressed kwa Kiingereza. Ukimpeleka hospitali anasema tu huyu mtu ana oppression, yuko oppressed, yani amekuwa frustrated, kwa hiyo maisha yamemchanganya. Lakini kwenye kiroho tunajua amekandamizwa na shetani, ambako kuna vitu angependa yeye kuvifanya hawezi kuvifanya. Nafsi yake ipo, anatamani afanye moja mbili tatu, lakini ikifika kwenye kuchukua hatua hawezi kuchukua hatua. Katika jina la Yesu, jioni ya leo ninaamuru mtu yeyote ambaye amekandamizwa na shetani, roho yake iachiwe kwa jina la Yesu. Vifungo vyake vikatike jioni ya leo. Ninavikata vifungo vile kwa damu ya mwana kondoo. Kwa unashangaa mtu anaweza akawa anasoma neno la Mungu, lakini akikamata Biblia anataka kusoma neno, usingizi. Akiamua leo nataka nifunge niombe, anafika asubuhi anaahirisha. Ni kumilikiwa, ya kwamba roho ya mtu iko ndani lakini inamilikiwa na shetani. Huyu hawezi hata kuwaza ya kwamba anataka kufanya jambo fulani likashindikana. Huyu anafanya yale ambayo ile roho iliyomiliki inaamua.
Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 37 na 38. Matendo ya Mitume sura ya 10, 37, 38. Anasema habari za Yesu wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambayo walimuua wakamtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndiyo sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Kwa Biblia inatuambia ya kwamba kuna uwezekano mtu akawa yupo ndani ya mwili wake na akaonewa na shetani, akafungwa, akawa oppressed, akakandamizwa, akafungiwa ndani. Ana mambo anayotaka kuyafanya lakini hawezi kuyafanya. Na jioni ya leo misheni yangu mojawapo ni kufungua watu wote ambao wamewekwa kifungoni na shetani kwa jina la Yesu.
Kwa maana Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kwa ajili ya kuwafungua watu kama hao. Na jioni ya leo tutawafungua kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kifungo cha aina ya pili nilikuwa nimekuambia ufungue pamoja na mimi pia kile kitabu cha Marko. Kitabu cha Marko sura ile ya 5 mstari wa 9. Kitabu cha Marko, nenda pamoja na mimi kwenye kitabu cha Marko ile sura ya 5. Ili upate picha vizuri, nianzie mstari wa kwanza. Wakafika ng'ambo ya bahari, wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Hebu sema, ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo. Hebu tutulie hapo kidogo. Nimekwambia kwenye vifungo vya mtu ambaye roho yake imefungwa lakini imo ndani ya mwili wake, kuna kukandamizwa, oppression, alafu kuna kumilikiwa, possession, possessed, ambako watu wanasema he is possessed by demon. Ukikutana na wazungu wanasema he is possessed by evil spirit. Amemilikiwa na roho chafu, amemilikiwa na roho za mashetani. Kwa hiyo mtu huyu ambaye amemilikiwa, hata kama anataka kukaa nyumbani, hawezi kukaa nyumbani kwa sababu anafanya mapenzi au matakwa ya yule anayemmiliki. Kwa hiyo tunamwona Yesu anavuka mpaka anafika ng'ambo ya Wagerasi. Alipofika akakutana na mtu mmoja ambaye yeye anakaa makaburini. Swali la kujiuliza, je, wanadamu wanapenda kukaa makaburini? Kuna mtu anapenda kukaa makaburini? Hapana. Jibu lake tunalipata ya kwamba yule pepo aliyemwingia ndiye anayependa kukaa makaburini. Kwa sababu amemiliki mtu huyu, amemiliki mwili wake, anakaa ndani yake, inabidi amuongoze kile ambacho anakitaka. Kwa Biblia inatuambia huyu mtu sasa, kwa sababu anamilikiwa, anakaa makaburini. Na alipokutana na Yesu anatokea zake makaburini. Tulikuwa tunawaza basi watu wangekuwa wanatoka kwenye majumba, lakini huyu specifically anatoka makaburini. Sababu ni nini? Kwa sababu alikuwa anamilikiwa. Kwa sababu Biblia inasema mwenye pepo mchafu. Kwa hiyo pepo mchafu anakaa ndani yake, anamiliki, anamuongoza afanye yale ambayo pepo mchafu anataka. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo tofauti na yule wa kwanza ni kwamba yule wa kwanza anaweza akawa kama yuko oppressed au amekandamizwa, kuna vitu anafurukuta kuvifanya. Jamani, nataka kusoma Biblia. Ukifungua tu kitabu cha Mithali unalala. Jamani, leo nataka kufunga. Ikifika asubuhi mfungo unatoweka. Leo nataka niombe masaa mawili. Ukifika muda wa kuomba maombi yanatoweka. Nini? Amekandamizwa, hawezi kufanya kwa usahihi kama anavyotaka. Huyu aliyemilikiwa hawazi hata kuwaza ya kwamba eti nataka kufunga. Hawazi kwamba nataka kwenda nyumbani. Huyu ambaye amekuwa oppressed akijisikia kwamba nataka kwenda makaburini, hawaza makaburini kwenda kufanyaje sasa? Angalau akili yake ipo, anaamua amua baadhi ya vitu. Lakini huyu anayemilikiwa yeye haamui jambo lolote. Ni kwamba yule pepo aliyeko ndani yake ndiye anayeamua. Kwa Biblia inaendelea inasema, sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Siku moja nikawa nafundisha nikasema, wanadamu kwa sababu wakikuona unatembea wanawaza ya kwamba mtu ni mwili. Huyu alipokuwa anatoroka nyumbani kwenda makaburini, walichokuwa wanamsaidia ni kuchukua minyororo kumfunga. Lakini kilichokuwa kinashangaza ni kwamba huyu ndugu yetu ana nguvu za ajabu, anakata minyororo.
Anakata mpaka na pingu zile ambazo majambazi sugu hawezi kuzikata. Kwa hiyo kuna kuwepo na kitu ambacho ni lazima sisi kama wana wa Mungu tuelewe. Unapouona mwili unatembea, ujue sio kila mwili unaotembea ni wa mtu. Kwa hiyo huyu ndugu zake wanawaza jinsi ya kumsaidia ni kumfunga. Ya kwamba inamaanisha nini sasa kibibilia na kiroho? Ya kwamba kuna watu ambao waliwaza ya kwamba wanakusaidia, kumbe kwa sababu walikuwa hawaelewi kanuni za rohoni, kule kusaidia kwao kukaongeza tatizo lako zaidi. Ya kwamba huyu roho yake imefungwa, imekamatwa, imemilikiwa na shetani, lakini ndugu zake wanachoona kinatembea tembea kwenda makaburini ni mwili. Kwa hiyo wenyewe wanawaza mtu ni mwili, kwa hiyo tuufunge mwili. Lakini kitu cha ajabu wanakuja kugundua ya kwamba mtu wa kawaida tu mwenye mwili ukimfunga kwa minyororo anatulia. Ndio maana watu wakagundua pingu, ambazo zile pingu hata kama ukiwa na nguvu kiasi gani, wakishakupiga zile unatulia, kwa sababu kwa kawaida tu huwezi kuzikata. Lakini wakaja kugundua ya kwamba kila unapojaribu kumsaidia kwa kumfunga, lile tatizo ndio linaongezeka. Unapojaribu kumsaidia kwa kumfunga, ndio nguvu yake inapojidhihirisha ya kuzikata pingu na minyororo. That said, ni kwamba kuna watu ambao walikuwa na matatizo kwa sababu wenyeji, ndugu zako, marafiki zako hawakujua kanuni ya kwamba mtu ni roho. Kila wanapojaribu kukusaidia mwilini, wanaongezea lile tatizo. Na watu wengi ambao wanaenda kwa wachawi na waganga kwenda kupata suluhu ya mwilini kwa matatizo yanayosababishwa na rohoni na roho, huwa wanaongezewa vifungo. Ndio maana utasikia mtu anasema ya kwamba nilienda kwa kila mganga, nimeenda Sumbawanga, nimeenda Tanga, nimeenda Mtwara, nimeenda Lindi, nimeenda wapi, lakini sikupata msaada. Kwa nini? Kwa sababu watu wa mwilini wanajaribu kushughulikia matatizo yanayoonekana mwilini, lakini kumbe asili yake au origin yake ni rohoni. Unayenielewa sema amen. Hebu tuendelee kuangalia. Angalia kwenye kile kitabu cha Luka sura ya, tuendelee kusoma tena hapo tulipokuwa tumeishia, alafu baadaye utasoma tena Luka. Mstari wa 5, na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Kwa unapomwona anajikatakata, anajikatakata mwili, sababu hawezi kujikatakata roho. Lakini unaokatwa huo sio mwili wa yule aliyeko ndani. Yeye tayari anamilikiwa na pepo mchafu. Kwa pepo mchafu anampeleka anavyotaka. Anampeleka akiamua ajikatekate, pepo mchafu anachukua mawe anaanza kujikatakata. Hawezi kuamua na hasikii maumivu kwenye mwili. Kwa nini? Kwa sababu mwili unapomilikiwa na roho, roho inachokiamua ndicho kinachofanyika kwenye mwili. Majeshi, majeshi. Ndio maana jana nikakwambia, juzi nikakwambia ya kwamba mtu ukiwa una operate kwenye roho unaweza ukauelekeza mwili wako ufanye chochote. Ndio maana sasa huyu pepo mchafu anaukatakata mwili, yani anajikatakata tu. Watu wanaomuona wanasema ndugu yetu huwa anajikatakata kwa mawe, ndugu yetu huwa akipata hasira anajikatakata na viwembe. Lakini kumbe yale mashetani yana namna ambayo yamemiliki huyu mtu. Akipata hasira yenyewe ndio yanatake control, yanaanza kumkatakata na viwembe. Sio siri, kuna watu wakikasirika mpaka aidha amwage damu ya mtu mwingine au ajikate yeye mwenyewe atoke damu. Nini? Wamemilikiwa. Kuna roho chafu, pepo anawamiliki, ambaye ndiye haoni huruma kukatakata huo mwili, wala hasikii maumivu kukatakata. Baadaye yule pepo akitulia utakuja kusikia maumivu, lakini akiwepo hawezi kusikia kwa sababu yeye ni roho na anaokata ni mwili. Kwa tunaona huyo mtu Anakaa anapiga kelele. Yule pepo akisema saa hizi nataka kupiga kelele, anapiga kelele. Kwa sababu mtu amemilikiwa. Total possession of the demon inside. Pepo ameingia mle ndani, anamiliki mtu huyu, anakuwa kama mali yake. Anafanya chochote ambacho huyu pepo anataka kufanya. Mstari wa 6, alipomwona Yesu kwa mbali alipiga mbio akamsujudia. Alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Huyu aliyemkimbilia Yesu ni mtu mwili kabisa unakimbia. Mtu wa rohoni, mtu wa mwilini asiyejua, na yeye angekimbia mbio angesema huyu anakuja kunidhuru. Lakini kumbe kilichokuwa kinakimbiza mwili ni roho iliyoko ndani. Na anafika huyu anapiga magoti, anayeongea ni kama ni yeye, ni kinywa chake kabisa kinaongea. Ndio maana huwa anasema siku zote ya kwamba kuna vitu ukiwaona watu wanafanya usiwahukumu haraka haraka. Ukiwa mtu wa rohoni, kila wakati utakuwa unafanya hukumu sahihi. Huwa napenda sana kuwatumia makahaba. Huwa haiwezekani binti ambaye amezaliwa na wazazi akalelewa hata na watu wabaya akiwa mdogo mpaka akafika binti mkubwa, mtu mzima, ambaye anaweza akaamua tu kutoka kwenda kukaa mtaani akajiuza kama hajamilikiwa. Kila unayemwona anafanya ujambazi, anaenda kuua watu ili apate hela, kabla hujampiga mawe, waza kwanza, kwa nini afanye hivi? Siku ukifunuliwa utakuja kukuta yeye hata hanaga habari, hata hajijui kama ni jambazi. Amemilikiwa. Amemilikiwa. Ndio maana watu wengi ukiongea nao, kwa nini unafanya hivi? Anasema, mchungaji, natamani sana niache haya mambo, lakini nahangaika mno, nahangaika sana. Unajiuliza unahangaika nini? Sio just acha tu. Sio issue ya kuacha tu. Anamilikiwa. Wewe kama mchungaji mfukuze yule anayemmiliki. Majeshi, majeshi. Kwa sababu ukimfukuza yule anayemmiliki, akiondoka huyu wala hauhitaji kuhangaika naye hata kumwambia aache. Automatically tu ataacha. Hebu tuendelee kusoma tena ujue vizuri ninachokueleza. Akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Yesu anamuuliza huyu mtu, akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu Legioni, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, yaani lile kundi la pepo lililomiliki mtu huyu linaomba pepo wote, yani kwa pamoja wanakubaliana, tumwambie bwana mkubwa asitutoe kwenye eneo hili, atuache tu tutafute namna ya kuendelea kusurvive hapa. Hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia wakaieneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka walione lililotokea. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo. Hebu sema yule mwenye pepo. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi. Wakaogopa.
Wanaogopa kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanamuona ni kaka mmoja ambaye ni kichaa mtaani pale. Walikuwa wanamwangalia, wanamuogopa kwa sababu njia ile haipitiki. Kwa hiyo unapokuja kumuona huyo mtu ametulia, amevaa nguo zake, amepiga suti, amekaa pale, ukimuuliza hivi jina lako nani, anakujibu vizuri. Wewe ni wa wapi, anakuelekeza nyumbani kwao. Wakati alikuwa hawezi kufanya hayo, ndio watu wakaogopa. Baadaye wenyeji wa nchi wanamwambia Yesu, utoke kwetu. Kwa nini? Kwa sababu mambo ya kiroho yanapokuwa yameingiliwa, watu wote wa mwili hawawezi kuelewa. Ndio maana ni rahisi sana Mungu akianza kumbariki mtu aliyekuwa maskini sana, watu wataanza kusema kwamba ni Freemason, ya kwamba wanaamini zaidi ya kwamba shetani anaweza akambariki mtu lakini sio Mungu. Kwa hiyo hao walivyokuja wakamwona wakaogopa. Wanaogopa kwa sababu gani? Kwa sababu nimekwambia mtu aliyemilikiwa ukimwondoa yule anayemmiliki, automatically atakuwa mtu mzuri. Jambazi unaloliona, ukiweza kuondoa yule anayemmiliki, atakuwa mtu mwema tu. Sasa watu wameanzisha magereza, zikawekwa na sheria kali za kuwahukumu watu kwa sababu ya kutokujua kile ambacho kinatokea kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana mtu anaweza akapiga mtu mtaani, akipelekwa gerezani na kule na kwenyewe anapigana. Unawaza wewe ulishtakiwa kwa sababu ya kuwa unapiga watu mtaani, mbona unawapiga na huku gerezani? Wamemilikiwa. Wamemilikiwa. Haiwezekani ukakaa nyumbani. Napenda kurudia hili ya kwamba mwanamume na mwanamke wameoana, wanaishi maisha yao vizuri tu. Ghafla mwanamke anageuka bouncer kwenye nyumba, anakuwa anampiga mwanaume makonde. Kuna tatizo. Kuna tatizo kubwa kuliko mwili unaopiga. Kuna tatizo kubwa kuliko mwili unaokunywa pombe. Kuna tatizo. Kwa sababu mwanadamu ameumbwa ana utashi ambao akiamua jambo hili silitaki anaweza akaliacha. Mwanadamu ameumbwa anauelewa kwenye nafsi yake na maamuzi yamewekwa ndani yake. Ndiyo maana kwenye bustani ya Eden alipokuwepo Adamu, Mungu aliweka mti wa uzima, alafu akaweka na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa mwanadamu akaamua yeye mwenyewe kwa hiari yake ya kwamba ale mti wa ujuzi wa mema na mabaya, baada ya kushauriwa ya kwamba Mungu kuna kitu anakificha hapa, ukila ili utakuwa kama yeye. Akachagua anataka kuwa kama Mungu. Matokeo yake ndio yale tunayoyaona. Kwa mwanadamu yoyote aliyezaliwa ambaye ana pumzi ya Mungu huwa ana maamuzi ya kuchagua mema au mabaya. Ukimwona hawezi kuchagua, kuna tatizo. Ukimwona hawezi kuamua jambo na akalifanya, ina maana kuna tatizo kubwa kuliko vile unavyomuona. Pengine anamilikiwa. Kwa hiyo wewe kama mtu wa Mungu na mimi, kazi yetu sisi ni kuona kilichoko nyuma ya mwili au kilichoko ndani ya mwili, ambako sasa kama mtu amemilikiwa, ujue kabisa ya kwamba kuna umuhimu wa kumtoa aliyemmiliki ili huyu mtu akae sawa sawa. Anayenielewa sema amen. Kama unanielewa sema tena amen. Kwa hiyo tuendelee tena kidogo. Hadithi inaelezewa tena kwenye kitabu cha Luka sura ya 8. Luka sura ya 8, baadaye utasoma kwa sababu inafanana, ya kwamba huyu mtu ambaye anamilikiwa anaweza akamilikiwa na jeshi, anaweza akamilikiwa na pepo zaidi ya moja, anaweza akamilikiwa na roho chafu zaidi ya moja. Ndio maana anaulizwa jina lako nani? Anasema sisi ni jeshi. Legion maana yake ni jeshi, ya kwamba tuko wengi. Na kwenye umoja wao wanamuomba Yesu. Mashetani yote yaliyokuwemo ndani, majini yote, pepo wote waliokuwemo ndani, wanamuomba Yesu, usitutoe kwenye hii nchi. Jambo ambalo linathibitisha ya kwamba walikuwepo wengi, wameshirikiana kummiliki huyu mtu. Kwa unakuja kugundua hata alivyokuwa anapiga kelele, anapiga kelele na sumbua kila mtu, unawaza mbona ana kelele sana huyu? Kumbe mle ndani kuna jeshi linalopiga kelele. Unajiuliza mbona hajionei huruma? Kuna jeshi linamkatakata, linaukatakata mwili wake. Na nilikwambia ulimwengu wa roho haunaga huruma. Huruma unayo ya kwako tu ile ya kibinadamu, oh jamani, msamehe. Lakini hajawahi kusamehewa yule. Kama anamiliki mtu ni lazima atolewe ili huyo mtu akae sawa sawa kwa jina la Yesu. Kama anamiliki mtu yeyote ni lazima atolewe ili mtu huyo akae sawa sawa kwa jina la Yesu. Tuendelee tena kidogo. Namna ya pili ambayo shetani anamfunga mtu. Shetani anaweza akaitoa roho ya mtu kwenda kuitumikisha. Ya kwamba mtu kabisa amekaa usiku amelala, shetani au mchawi, shetani kwa kutumia wachawi anakuja anaitoa roho ya mtu, anaipeleka kwenye mashamba kwenda kuitumikisha kwenye kazi zake. Tuliona mwanzoni ya kwamba mtu hawezi kujitoa mwenyewe kwenye mwili wake. Na ninaposema mtu, nakukumbusha tena, reference yake ni roho ya mtu. Kwa faida ya wale ambao hawakuwepo Jumatatu, ya kwamba nikisema mtu ninamaanisha roho. Kama nataka kuongelea mwili, nitasema mwili wa mtu. Kwa sababu mtu ni roho inayokaa ndani ya nyumba, nyumba inaitwa mwili. Amen. Hebu tuende kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 13. Nenda pamoja na mimi kwenye kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana, kitabu cha mwisho kabisa katika Biblia, sura ile ya 13. Sura ya 13. Ufunuo wa Yohana sura ya 13 mstari wa 15. Tusome pale pamoja. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudia sanamu ya mnyama wauawe. Naye akawafanya wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Kwa tunaona ya kwamba shetani anao uwezo wa kutia pumzi kwenye sanamu ikasema, na anao uwezo wa kuitoa pumzi akaenda kuitumia kwenye jambo lingine. Ya kwamba roho ya mtu inaweza ikatolewa na shetani ikaenda ikawekwa kwenye kitu kingine, kacha hicho kitu kingine kikaanza kutumika kama wewe. Ikatolewa kwenye mwili wa mtu mmoja ikaenda ikawekwa kwenye mwili wa mtu mwingine, kacha ikaenda kutumika kufanya uchawi. Roho ya mtu kabisa inatumikishwa, haimo ndani yake. Nini? Kwa sababu kama ana uwezo wa kutia roho ikanena, sanamu ikanena, then ana uwezo wa kutia roho kwenye kitu chochote kikafanya kazi. Majeshi, majeshi. Nimekuwa nikisisitiza sana jambo hili ya kwamba mafanikio ya mtu wa Mungu au mtu wa shetani, ingawa waga hamna mtu wa shetani, lakini kuna watu wamechagua shetani kwa hiari yao, na mwisho wa siku wanakuwa wao ni watu wa shetani, wanamtumikia yeye, watapata nguvu kutoka kwake, watapata kila kitu ambacho wanakihitaji kwake. Mafanikio ya mtu huwa yanaanzia rohoni. Ndiyo maana ule waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili anasema, Mpenzi Gayo, ninaomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ya kwamba mafanikio ya mtu, ukimwona mtu yeyote, nilikuwa naongea na rafiki yangu nikamwambia, ukiona mtu ameharibikiwa mwilini, ujue aliharibikiwa jana rohoni. Ukiona mtu ameugua leo mwilini, ujue aliugua jana rohoni. Ukiona mtu alikuwa na biashara inaenda vizuri, amefilisika leo, alianza kufilisika jana rohoni. Kwa sababu kuna watu ambao wanawaza ya kwamba Mungu anaweza akakupa biashara, alafu ukaamua kuendelea na hiyo biashara ukamsahau Mungu, alafu baadaye ukaendelea. Mimi nina uhakika kabisa, nina uhakika kwa sababu ya mifano mingi ambayo nimeiona. Sasa hivi kwenye umri wangu ni mtu mzima, umri wa kawaida tu, lakini kwenye wokovu zaidi ya miaka 20 nina experience ya kutosha ya kwamba hakuna mtu yoyote alishawahi kupata kitu kutoka kwa Mungu alafu baadaye akamwacha Mungu akaendelea vizuri. Ni kwa nini? Kwa sababu the moment unamwacha Mungu, wewe ni wa shetani. The moment unalega kwa Mungu, ina maana umeongeza bidii kwa shetani. Haibishaniwi. Haibishaniwi. Fuatilia watu waangalie. Anaanza vizuri na Mungu, anaenda akianza kuyaona mafanikio, kwa sababu kiwango cha kufanikiwa kwa mtu ni mafanikio ya rohoni mwake. Kwa ukiona mtu anaanza vizuri jambo dogo, alafu linaanza kukua pole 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 pole, alafu likawa kubwa mpaka likaanza kuchukua sehemu ya Mungu, ujue jambo hilo baadaye litaanza kupungua, limrudishe pale alipokuwa ameanzia. Kwa sababu mtu hawezi kufanikiwa mwilini kupita kiwango cha mafanikio yake ya rohoni. Na kadiri mambo ya mwilini yanapochukua muda wako mwingi, ndivyo kadiri muda wa Mungu unavyopungua, na ndivyo kadiri mafanikio yako ya mwilini yanapungua. Kwa hiyo nionyeshe mtu aliyefanikiwa mwilini, na mimi nitakuonyesha mtu aliyefanikiwa rohoni. Why? Penzi Gayo, ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako inavyofanikiwa. Kwa kawaida watu wengi huwa wanapima mafanikio ya watu kutokana na mafanikio ya mwili. Musa anamwambia Joshua, uishike sana Torati, usiache kwenda kushoto wala kulia, ndipo utakapoifanikisha sana njia yako, nawe ndipo utakapostawi. Ya kwamba ukimwona mtu aliyeshika Torati, unamwona mtu aliyestawi. Mafanikio ya mtu wa Mungu ambaye amefanikiwa rohoni, hata kama leo hana kitu, kesho atakuwa mtu mwenye kila kitu. Yaani unaweza ukamwona mtu ambaye amemshiba Mungu vizuri, roho yake imefanikiwa, akitaka kuomba anaomba kama apendavyo, akitaka kwenda ibadani anakwenda kama apendavyo, akitaka kusoma neno anasoma kama apendavyo. Huyo mtu kama amefanikiwa katika Mungu, mpe siku chache utaona mafanikio yake ya mwilini. Mtu wa Mungu ukimwona leo, usimpime kwa magari alionayo. Mpime kwa jinsi gani ambavyo anamfuata Mungu. Mpime kwa jinsi gani ambavyo anafanya mambo madogo madogo tu, madogo madogo, sio makubwa, madogo madogo ya mwilini, lakini makubwa makubwa ya kimungu. Baada ya muda sio mrefu, yale mambo makubwa makubwa aliyokuwa anayafanya ya Mungu yatakuja kuyakuza yale mambo madogo madogo ya mwilini. Mwisho wa siku unakuta kwamba ni mkubwa rohoni, ni mkubwa mwilini, na hiyo haibishaniwi. Lakini kwa sababu sasa hivi tunao watu wengi ambao hata kwenye miili yao hawapo, walishachukuliwa na miili inatumika tu.
Kila mtu unayemwona anapita, utamwona ana shida, unawaza ya kwamba ana shida. Huyu ana shida jamani, pamoja na kwamba anaendaga kanisani. Mwili kuwa unakuja kanisani haimaanishi ya kwamba roho yake imo ndani. Inawezekana, na leo naongea na watumishi wenzangu, watumishi wa Mungu, ya kwamba inawezekana malaika tu wa Mungu amemlazimisha yule pepo aliyeko ndani anayeendesha huo mwili aje kanisani ili mwenyewe arudishwe, arudi kwenye mwili wake. Unayenielewa sema amen. Ya kwamba malaika wa Mungu ameukamata mwili huo akauleta, lakini mle ndani hayumo mwenyewe, alishatolewa, anatumikishwa sehemu nyingine. Na ndiyo maana sisi sasa kwenye kuomba, unaomba pepo toka, toka kwa jina la Yesu siku ya kwanza, toka kwa jina la Yesu dakika ya pili, toka kwa jina la Yesu, hatoki. Tunageuza namna ya kuomba. Nasema njoo kwa jina la Yesu, mwite jina, njoo. Ukimkomalia unasikia hey, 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 anakurupuka, niko wapi? Njoo hapo, umerudi. Ulikuwa wapi? Nilikuwa Nzega nalima mashamba. Nani aliyekupeleka? Wanataja. Kwa nini? Kwa sababu hii ni aina tofauti ya kifungo, na kwa sababu kimefichwa sana, watu wengi hawaelewi. Kwa unaona tu mtu tabia zake zimebadilika, afanya mambo ya ovyo. Nasikia wazazi wanalalamika, yangu hasikii kabisa siku hizi, tangu alivyoendaga boarding jamani, alivyorudi hasikii la mtu, ikiguu na njia alishachukuliwa. Hiyo kiguu na njia hiyo, kuna karoho tu kamewekwa pale kwa ajili ya kudanganyia ya kwamba mwili bila roho utakufa. Tuweke tu roho ya pepo, tuweke kajini mle ndani, kaipe hiyo sanamu uhai. Kama unanielewa sema amen. Kwa hiyo tunagundua ya kwamba kuna watu ambao miili yao ipo inatembea, lakini ndani kuna roho nyingine. Miili inatembea lakini ipo tu nyumbani mwili ule, lakini kila kitu hawezi. Mgonjwa, anaumwa, afanya kila kitu, yani kila kitu kiko kinyume, lakini roho yake inatumikishwa mahala. Aina ya pili hiyo ya kifungo, hayumo ndani. Na kwa kawaida miili kama hii inapokamatwa na Roho Mtakatifu akiletwa kanisani hapa, hata kama ukikemeaje yule pepo hawezi kutoka, kwa sababu akitoka roho inakufa. Kwa hiyo ni lazima, na Mungu ametusaidia, tunayo maarifa ya kuweza kujua ya kwamba huyu sio pepo tu wa kawaida, ni pepo ambaye ameondoa roho ya mtu inatumikishwa mahala, alafu yeye analinda tu mwili usife kwa lengo la kuwadanganya wanadamu. Huwa tunaita danganya toto au geresha. Unashangaa mwili huu mgonjwa, haelewi, hawezi kusoma, hawezi kufanya kazi, hawezi kufanya chochote. Yupo ambaye ameingia mle ndani, roho inatumikishwa mahala mbali, lakini mwili unatunzwa tunzwa tu. Baadaye wakiona umezidi sana, akiamua kutoka, ghafla tu kafa, kaondoka. Kwa jioni ya leo, kwa sababu tumepewa neema hiyo, mtu yeyote ambaye roho yake inatumikishwa na ndani kuna roho ya ibilisi, pepo au roho nyingine yoyote ile, tutamwita na kumrudisha ndani ya mwili wake kwa jina la Yesu. Lazima tumuite, tumrudishe kwa jina la Yesu, kwa sababu wamechezea sana. Na wengine watumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu kabisa, lakini hana maarifa. Kwa unahangaika, unakuwa kanisani kuna watu wakija leo wanaumwa moyo, wakirudi kesho wanaumwa figo, wakirudi kesho kutwa miguu imevimba, wakirudi mtondogoo kichwa sijui kinapasua upande, akirudi tena macho hayaoni, mara amekabwa pumzi haitoki vizuri. Tufike mahali kama kanisa la Kristo Hiyo tabia na michezo hiyo ikome kwa jina la Yesu. Wajue kabisa akifika pale mwenyewe mwenye roho yake ataitwa, atarudi kwenye mwili, na yule pepo tunamchoma kwa moto, anakimbia mbio, anarudi kwenda kumwingia yule aliyemtuma kwa jina la Yesu. Aina ya tatu, shetani anaua kabisa mwili, anabaki na roho. Hii ndio tunaita mtu amechukuliwa msukule original, yani. Ya kwamba unasikia tu ajali imetokea, pa jamaa akagongwa na bodaboda, mkija kumwangalia yani amesukuma tu akaanguka chini, watu walishachukua roho, umebaki pale mwili. Kwenye makanisa yetu tunasema Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Na kusoma maandiko mengine mazuri mazuri. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni chache, tena zimejaa tabu. Huchanua kama ua na kisha ukatwa. Hey, amekatwa. Amekatwa na mchawi. Amekatwa na bibi wa jirani hapa, amekatwa na mama wa nyumba ya tatu. Yuko nyuma ya mlango anasubiri muzike aende apelekwe kwenda kutumikishwa. Na mimi ninakataa kwa jina la Yesu. Mtu yeyote atakayeingia katika nyumba hii, mtu yeyote atakayeingia katika nyumba hii, ninaifungia roho yake ndani yake. Yeyote atakayejaribu kuitoa roho ya mtu, atakayejaribu kuifunga roho ya mtu, vile vifungo vimrudie mwenyewe kwa jina la Yesu. Atakayejaribu kuichomoa roho ya mtu, ichomoke ya kwake kwa jina la Yesu. Anayeua watu kwa lengo la kuwapeleka msukuleni, kwa lengo la kuwafunga na kuwatumikisha, ninaagiza afe mwenyewe kwa jina la Yesu. Tunakwenda kwenye viwango ambavyo Dodoma yoyote atakayejaribu kugusa mtu, sio mtu wa nyumba ya Ufufuo na Uzima. Maadamu tu uko kwenye mkoa wa Dodoma, uko kwenye mojawapo ya wilaya, akigusa mtu kule anakufa mwenyewe kwa jina la Yesu. Kwa sababu sisi tunajua siri. Kama yeye anaweza akaja kuchukua roho ya mtu, kwa nini sisi tusifukuze roho yake itoke ndani yake, iende kule kwa baba yake aliko, afu mwili wake ufe, watu wamzike, afe kabisa kifo cha fo fa fa, amekufa. Watu wamzike. Tufike mahali tuache huu uonevu, kwa sababu shetani amewatesa watu, anawafunga watu kwa sababu ya kukosa maarifa. Hebu nenda pamoja na mimi kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 10. Mathayo sura ya 10 kuanzia mstari wa 27. Mathayo sura ya 10 mstari wa 27. Niwaambialo ninyi katika giza lisemeni katika nuru, na msikialo kwa siri lihubirini juu ya nyumba. Haya nayo yahubiri leo na yahubiri waziwazi, lakini nimeyasikia kutoka kwenye siri. Bwana ametufunulia siri hizo, sasa hivi tunaziongea waziwazi, ili wale ambao wamejipanga kuwatesa watu wasikie, waache hiyo tabia. La sivyo, kila kifungo walichoweka juu ya mtu tutakihamisha kifungo hicho, kitarudi kwao kwa jina la Yesu. Kila jaribio atakalolifanya kuchukua roho ya mtu, tutahamisha jaribio hilo lihamie kwao, roho zao zitoke zirudi kwa baba yao aliyowatuma kwa jina la Yesu. Akaendelea kuambia, msiwaogope wauao mwili wasiweze kuiua roho, afadhali muogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Majeshi majeshi. Kwa unakuta kwamba kumbe ibilisi hawezi kuiangamiza roho ya mtu, anaweza tu akaishia kwenda kuitumikisha. Sasa kwa sababu miili inabaki, wanakuwa yani ameamua akimtoa mtu haweki roho nyingine, yule mtu anaonekana amekufa, tunaenda kuzika. Wazee wa dini tunakaa pale tunasoma maandiko machache machache, Kumbe huyo mtu kaondoka, anatumikishwa na shetani. Kwa sababu shetani hana sifa wala hawezi kuangamiza roho ya mtu. Lakini kwa nini waga anachukua roho za watu? Iko hivi ya kwamba kuna mganga mmoja wa kienyeji ambaye watu huja kwake wanataka kupata nguvu au kupata nguvu kazi. Nguvu kazi anaipataje? Anataka apate roho ya mwanadamu ya kwenda kuitumikisha. Wanakuja wachawi nao wanataka roho ya binadamu kwenda kuitumia kufanyia uchawi. Wanachokifanya sasa, wanakuja kwa huyu mganga, watampa hela, alafu yeye atawapa roho za binadamu, watakwenda kuzitumia. Kuna watu ambao wanatumia kabisa roho za binadamu kufanya kuvalisha kwenye maumbo fulani ili zifanye kazi kwenye viwanda vyao au kwenye mashamba yao. Siku moja tukapita mahali, ilikuwaga Kigoma kwa rafiki yangu RP wangu kule karibu na Heri Mission Hospital kule. Basi tulikuwa tunapita tukaona shamba moja limestawi sana, lina maharage, lina kahawa, lina nini, yani limestawi, limependeza. Rafiki yangu mmoja akaniambia, hili shamba bwana ni la bibi mmoja na hauwezi kuona ni wakati gani analima, na hili shamba ni kubwa sana, ukiliangalia kwa macho limestawi, unajua, yani ni shamba zuri linapendeza kama nini. Sasa wakati ule nilikuwa sina ya maarifa nilionayo leo. Kama ingekuwa ni leo nimepita pale na mtu akaniambia hili shamba ni la bibi na hatujui linalimwaga saa ngapi, ningeenda kumtembelea huyo bibi. Kwa sasa hivi waga nawaza it was a lost opportunity, yani ilikuwa ni opportunity nzuri kama ingekuwa ni leo niende nikawatoe misukule nyumbani kwake. Ni nini? Ya kwamba kuna watu ambao wanaenda kabisa kwa mganga, wanataka roho za watu za kuja kuwekwa ndani ili wawalimie. Sisi tuna watu wengi tumewarudisha misukule. Muulize, mlikuwa mnafanya nini? Mimi nilikuwa ni trekta. Na watu wana uwezo kabisa wa kuja kwa mchawi anamwambia, niazime trekta lako. Anaongelea mtu yani aliyechukuliwa misukule. Huku duniani alishakufa. Kwa mganga kule, kwa mchawi anatumika kama trekta. Hiyo tabia ifike mahali ikome kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unakuta kwamba hao watu wanafanya biashara, biashara kabisa kama biashara nyingine. Hebu nenda na mimi kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana ujue ninachokisema. Yaani biashara kabisa kama vile watu wanavyouza vitunguu sokoni, wengine wanauza nyanya, wengine wanapima mchele sokoni. Kuna watu ambao wanauza roho za binadamu. Twende mstari wa 11 sura ya 18, Ufunuo wa Yohana sura ya 18 mstari wa 11 hadi 13. Nao wafanyabiashara wa nchi walia na kumwombolezea kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa yao tena. Bidhaa ya dhahabu na fedha na kito chenye thamani na lulu na kitani nzuri na nguo ya rangi ya zambarau na hariri na nguo nyekundu na kila mti wa udi na kila chombo cha pembe na kila chombo cha mti wa thamani nyingi na cha shaba na cha chuma na cha marimari na mdalasini na iliki na uvumba na marihamu na ubani na mvinyo na mafuta ya mzeituni na unga mzuri na ngano na ng'ombe na kondoo na farasi na magari na miili na roho Za wanadamu. Kwamba bidhaa zinauzwa na roho na miili ya wanadamu inauzwa kama mojawapo ya hizo bidhaa. Ya kwamba kuna watu duniani hapa unaweza ukaenda kwao ukapatana na yeye ya kwamba Bwana, ninataka roho ya mwanadamu na roho yenyewe iwe ya mtoto wa miaka 10. Akakupa shilingi 1000 akakwambia katafute mtoto unayemtaka umpe hii shilingi 10,000 alafu baadaye nitakupa roho yake. Na huyo mtu analipa hela za kutosha kwa mganga huyo ili nini? Aweze kununua roho ya mwanadamu. Kuna watu unawaona wanatembea tembea, miili yao ilishanunuliwa. Yaani mwili unatembea sio mali yake, ni mwili unaomilikiwa, umenunuliwa kwa fedha, na aliyeununua anautumikisha kama anavyotaka. Ndio maana utamwona akiamua kuupeleka msituni, huyo kakimbilia msituni. Akiamua kupeleka kwenye ukahaba, huyo kwenye ukahaba. Akiamua kupeleka kwenye pombe, huyo kwenye pombe. Akiamua kupeleka kwenye ujambazi, huyo kwenye ujambazi. Ni nini? Ulishanunuliwa, unamilikiwa na mtu. Kwamba tunaishi kwenye kizazi ambacho kununua mwili wa mtu au roho ya mtu ni kawaida tu. Ya kwamba unamwona ni mtu mmoja anafanya kazi, lakini humo ndani kuna watu wengine 10, 15 walishanunuliwa roho za watu, zinasaidia kupiga kazi. Na shamba limelimwa eka 2000. Unawaza huyu jamaa ana nguvu sana ya kulima, ana fedha. Lakini kumbe fedha aliyotumia kidogo tu kununua roho za binadamu zinatumikishwa kwenye mashamba. Jioni ya leo nataka twende mbele za Mungu tuombe, kwa sababu kuna watu wengi ambao walikufa na wanawaza walishakufa, kumbe wapo wanatumikishwa. Sasa hivi ninaelewa sana, na wewe bila shaka unaweza ukaelewa ya kwamba unasikia watu wanasema, ndugu yetu alikufa, lakini kuna wakati waga anarudi, anakuja anatusumbua, nisaidie. Ndugu anasumbua, wewe si ulikufa? Hajafa yule, alitolewa ndani ya mwili, anatumika mahala, na ndio maana huwa anarudi, yupo. Leo nataka kila mtu awe na maarifa ya kutosha kabisa ya kwamba siku mkimwona anapita pita, mwite, njoo kwa jina la Yesu, ninakufunga usirudi kule ulikotoka. Mgandishe, mrudishe nyumbani. Mwili wake utafanyaje? Utatoka tu, kwa sababu roho ikiwepo mwili utatoka. Ndio maana watu wote ambao tuliwarudisha msukule walikuja, walitokea bila kujua, yani kaburini tu, ametokea kaburini, kaibuka, anakuja kwenye mkutano. Umetoka wapi? Nilikufa miaka 10 iliyopita, nikazikwa na kaburi langu lipo, lakini na yeye yupo. Sasa hivi tuna watu wengi ambao makaburi yao yapo na wenyewe wapo. Siku tukipata neema kidogo ya Mungu nitawaleta waone. Kwa nini? Kwa sababu wapo, wapo kabisa. Hebu nenda pamoja na mimi wakati tunamalizia Luka sura ya 4. Luka sura ya 4 ule mstari wa kwanza. Luka sura ya 4 mstari wa kwanza. Luka sura ya 4 mstari wa kwanza. Naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordan, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi.
Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Swali la kujiuliza ni kwamba je, Yesu alikuwa anachukuliwa kwenye mwili? Je, alipopelekwa kwenye kilele cha hekalu ilikuwa ni mwili wake? Kwa ni roho. Achukuliwa, anatembezwa. Je, ni mwili ulikuwa unaiona dunia yote? Ni kwamba mtu anapokuwa kwenye roho, anapokuwa rohoni, ana uwezo wa kuona zaidi ya mtu wa mwilini. Kuna vitu ambavyo mtu wa rohoni au roho ya mtu ina uwezo wa kuviona ambavyo mwili hauwezi ukaviona. Kwa Biblia inasema akamchukua Yesu akampeleka, akamuonyesha. Unaona miliki zote ukizisujudia nitakupa. Akamwambia imeandikwa, msujudie Mungu wako peke yake, usimsujudie mwingine. Anamuonyesha vitu mbalimbali lakini ni kwenye roho. Amen. Amen. Isaya sura ya 42 mstari wa 22. Nataka nimalizie hapa, afu twende tuombe. Kama kuna ndugu yako alishakufa na anasumbua sumbua anakuja nyumbani, ujue yupo anatumikishwa mahala. Wengine wanakujaga kabisa anakuambia, jamani nisaidieni mimi kule ninateseka. Alafu unawaza, yani tulikuwa tunampenda mpaka anatutokeaga. Sio kwa sababu mlikuwa mnampenda, anahitaji msaada. Yupo kabisa, lakini kafungiwa mahala, anatumikishwa. Tunajifunza ya kwamba ukiona eti mwili umekufa, and the death of the body is not equal to the death of a person. Yani kifo cha mwili sio sawasawa na kifo cha mtu. Ya kwamba ukiona tu mwili umekufa, huyo mtu amekufa, sio. Kuna wengine wametolewa tu kwenye mwili, wanatumika mahali, lakini mwili ushakufa. Kuna mwingine anatembea tembea, alishatolewa kwenye roho yake, lakini mwili upo unatembea tembea. Kuna mwingine mnyonge, hawezi kufanya chochote sababu amekandamizwa. Kwa aina tatu hii ya vifungo ni muhimu kila mtu akaijua, ili kabla haujasema Bwana alitoa na Bwana ametoa, ujitafakari kwanza ya kwamba huyu ni Bwana ametoa. Je, hatumikishwi mahali? Majeshi, majeshi. Kama kuna mtu ananielewa sema amen. Basi hebu tusome kile kitabu cha Isaya, alafu litakuwa andiko langu la mwisho kwa siku ya leo, alafu kila mtu atakwenda kuomba. Isaya sura ya 42. Tuanzie mstari wa 20. Maandiko yanasema, unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni. Yaani mtu kabisa mwanadamu anayaona mambo lakini hawezi kuyatia moyoni. Hawezi kuyatia moyoni kwa nini? Kwa sababu sio yeye. Angependa ayaelewe, angependa ayafanyie kazi, lakini hawezi kuyatia moyoni. Anasema masikio yake ya wazi lakini hasikii. Ushawahi kusikia mtu anasema mwanangu huyu hasikii kabisa, chochote utakachomwambia hasikii. Anasema Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake kuitukuza sheria na kuiadhimisha. Kwa lakini Bwana angependa hao watu wasikie, angependa hao watu wakijua kitu wakiweke moyoni, angependa hao watu wawe watiifu. Bwana ameweka na sheria ili waifuate, lakini hawaifuati. Ni kwa nini hawaifuati? Kwa sababu mstari wa 22, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wanaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoae, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Kwa hiyo tunaona sasa hapa sababu kwa nini hawasikii, kwa nini hawaelewi, kwa nini hawawezi kuitii sheria ya Mungu. Ni kwa sababu wametekwa, wamefichwa, wamefungwa magerezani. Jioni ya leo kuna mtu anayetaka kuita rudisha kwa jina la Yesu. Na mimi nipo kwa ajili ya kuita kusema rudisha, na mimi nataka tuwe wengi tunaosema rudisha. Ndiyo maana ya mafundisho haya jioni ya leo, kwamba kuna watu kabisa wangependa wafanye mapenzi ya Mungu, lakini hawawezi kufanya mapenzi ya Mungu kwa sababu watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa wote. Ya kwamba kuna kundi kabisa la watu wangependa kufanya mambo mema, wangependa kumtumikia Mungu, lakini wanaanzia wapi? Wamekandamizwa, wamemilikiwa, roho zao zimetolewa ndani, zinatumikishwa ndani, wameweka mazagazaga mengine tu. Kwa sababu shetani aliyekaa kwenye mwili hawezi kuitii sheria ya Mungu. Shetani aliyekaa kwenye mwili hawezi kuwa na huruma. Dunia imeharibika kiasi kwamba imeharibika sana. Mimi huwaga ninajiuliza, na mwanzoni nilikuwa ninajiuliza, lakini sasa hivi nina majibu yake mengi, ya kwamba inakuwaje mtu binadamu kabisa aliyezaliwa na mwanamke anaweza akaamua akavaa combat akaingia msituni, alafu anaibuka ghafla na mibunduki anawapiga wananchi, including mama yake na kaka zake na ndugu zake, kama inavyotokea huko Kongo. Unaweza ukajua kabisa ya kwamba kule ndani walishatolewa, yako mashetani tu. Ndio maana nikakwambia mashetani waga hayana huruma. Inakuwaje mtu anaweza akaamua achukue kisu ampige kaka yake kisu au ndugu yake kwa sababu anagombea nyumba? Mambo yamebadilishwa. Kuna kitu kimechengeshwa mle ndani. Kuna kitu hakiko sawasawa ambavyo sisi kama watumishi wa Mungu tumeletwa duniani kwa ajili ya kurekebisha mambo hayo kwa jina la Yesu, kwa ajili ya kuzifunua falme za giza tuziweke wazi, ili kila mtu akiona jambo linatokea ajue linakotokea na linakoelekea. Kwa sababu ukijua asili ya kitu ni rahisi kuzuia kisiendelee. Vitu vya ajabu yani. Sasa hivi kuna mambo, nilikuwa nasoma kigazeti kimoja cha Uingereza, title yake anasema sasa hivi Uingereza inawaza kwa sababu ya usawa wa kijinsia wasiwe wanamuita Mungu him, his, yani wasiwe wanamuadresi Mungu kwa kutumia jinsia ya kiume, kwa sababu wanataka usawa wa kijinsia, kwamba wanataka hata kwa Mungu kuwepo na usawa wa kijinsia. Unawaza kuna binadamu humo? Kuna mtu mle ndani? Hakuna. Walishatolewa yani. Walishatolewa. Kwa hiyo yale makopokopo ya kikaa ndio yanaanza kuwaza mambo kama hayo. Hawamo. Yani hawamo yani. Hawamo, walishatolewa ndani. Kwamba the way wanavyowaza wanataka na Mungu awaze hivyo. Hawamo. Hawamo. Walishatolewa, wanatakiwa kuitwa. Taifa zima tuliite, njoo kwa jina la Yesu, utaje na jina lake hilo taifa na watu wake. Kwa sababu hawamo ndani. Kwa sababu watu kabisa ambao wameumbwa na Mungu hawezi kukaa kwenye baraza Waanze kujadili habari za uungu na Mungu. Na tena wanataka eti wanaona kana kwamba Mungu anatakiwa na yeye awe sawa tu na wanadamu. Tukiwa tunaongelea usawa wa kijinsia uende mpaka kwa Mungu. Mungu ni mjombao. Mungu ni shangazi yule. Mungu ni mama yao mdogo au baba yao mdogo. Ni kwamba tu dunia imechengeshwa, watu walishatolewa kwenye miili, mashetani yanatembea. Ukiyaona wamekaa kwenye baraza kuu la nini, wanajadili. Baraza kuu la taifa sijui la kujadili nini na nini, mambo ya kijinsia. Alafu mkikaa pale, ni haki ya mwanadamu mwanaume kumwoa mwanaume mwenzake. Ni haki ya binadamu mwanamke kumwoa mwanamke mwenzake. Hawamo ndani. Walishabadilishwa, walishaondolewa. Roho zao zinatumikishwa mahala. Roho ziko China zinafanya kazi viwandani, wenyewe wamebaki Uingereza wanatunga sheria za ovyo ovyo. Roho zishachukuliwa zimepelekwa Japani kwenye viwanda vya magari, wao wako Marekani wanatunga sheria za ovyo ovyo. Alafu wale ambao wamechanganyikiwa sana wanataka na sisi huko tuwafuate. Haiwezekani. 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 Kwa sababu huku sisi ambao bado ni watu tupo. Sisi ambao bado hatujawahi kuchengeshwa tupo bado. Mungu anamwambia Elia, nimejisazia manabii watu 7,000 ambao hawakupiga goti kwa Baali. Wakati ule wa nabii, kutoka kuamini ya kwamba ni mtu mmoja tu amebaki, mpaka kujikuta mko watu 7,000, ilikuwa ni jambo la ajabu na muujiza mkubwa. Lakini kwetu sisi Mungu amejisazia nchi ya Tanzania ambayo watu wake tumekataa kupiga magoti kwa Baali. Tunajuaje? Jinsi viongozi wetu wanaongea. Nilikuwa naangalia clip moja ya waziri mkuu anasema kuna vitu ambavyo vinaendelea kwenye shule zetu ambavyo vinapenyeshwa kwa siri siri. Anawaagiza maafisa elimu wachunguze, waende kwenye sekondari, hata zile za wavulana na za wasichana, waende mle ndani wafuatilie, waone kama kuna kitu chochote cha ovyo kimeingia kitolewe. Hivyo ni viongozi wetu. Nikaangalia clip nyingine, ndugu yetu Lissu alikuwa anahojiwa, anaambiwa wewe ulisema ya kwamba unakubaliana na nani na ushoga? Akasema no, sijawahi kusema. Anasema serikali isiingilie mambo ya chumbani. Lakini mwisho akaiconclude vizuri, akaulizwa wewe unaamini ya kwamba ushoga ni haki za binadamu? Akasema sikubaliani nao, kwa sababu desturi zetu na sheria zetu na mila zetu haziruhusu. Lakini mimi ninasisitiza pia zaidi ya kwamba mila ya mbinguni hairuhusu, kwa sababu Mungu alishawahi kuunguza mji mmoja kwa sababu watu walianza hizo mila. Walianza mila ya mbinguni hairuhusu, hairuhusu jambo hilo, hairuhusu kabisa. Kama viongozi wetu wa Tanzania wanaelewa, ni basi ni Mungu anawavuvia, kwa sababu mila ya mbinguni inatakiwa kuwa ndio mila ya Tanzania. Full stop. Imetosha. Mila ya mbinguni iwe ndio mila ya Tanzania. Amen. Kwa sababu bado Mungu amejisazia watu watakaosema. Lakini haimaanishi ya kwamba wale waliochomekwa sehemu sehemu na shetani hawapo. Wapo. Lakini ni kazi yangu mimi na wewe jioni ya leo tunapoomba tuwafyekelee mbali. Fyatua kila mmoja, wafyatue. Kama unamjua kwa jina, mfyatue kwa jina lake. Piga hizo culture zikiwa bado ziko huko nje, ziishie huko huko. So sad ukiangalia vitu vinavyoendelea kwenye mitandao.
Baya. Baya. Lakini ni nini? Watu wanajaribu kuiondoa mila ya mbinguni duniani. Lakini Bwana amekuweka wewe jioni ya leo ili uendelee kuisimamia mila ya mbinguni kwa jina la Yesu. Ili uendelee kuisimamia mila ya mbinguni na kuhakikisha ya kwamba hiyo mila inafuatwa hapa kwenye nchi yetu ya Tanzania kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu ananielewa, hebu simama pale ulipo. Leo ninataka tupige hizo aina tatu za vifungo ambavyo shetani anavitumia: kukandamizwa, kumilikiwa, watu kutolewa ndani ya miili yao na kuwekewa roho nyingine, na vifo vinavyolenga kuchukua watu misukule. Tutavipiga kwa bidii kabisa, alafu wale wanavyovisimamia wataachia kwa jina la Yesu. Alafu sisi tutaendelea na kazi ile ya kugeuza ufalme wa dunia kuwa ufalme wa mwana kondoo kwa kuwaambia watu wengine neno la Mungu kwa bidii, kuendelea kuieneza injili kwa bidii, kwa sababu mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Ya kwamba mbingu ni mbingu za Bwana, bali Tanzania ametupa sisi. Ya kwamba mbingu ni mbingu za Bwana, bali Dodoma ametupa sisi. Ya kwamba mbingu ni mbingu za Bwana, bali dunia hii ametupa sisi. Kwa tunaishi kwenye nyakati za hatari ambako shetani anashindana na Mungu ana kwa ana. Lakini jambo la muhimu ni kwamba lazima ajue ya kwamba kuna siku alikuwaga yuko mbinguni, alipoleta vurugu, maandiko yananiambia malaika Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka na malaika zake, nao hawakushinda, na wala mahala pake hapakuonekana kule mbinguni, akatupwa chini mpaka kwenye shimo. Leo hii anaitwa joka, anaitwa Ibilisi, anaitwa Shetani, anaitwa majina mbalimbali. Jina lake la Lucifer lilikuwaga zuri, siku hizi anaitwa Lucifer akiwa shimoni. Kwa hiyo leo, jioni ya leo, tutawatenda vile vile wajumbe wake. Lazima uwapige. Kama kuna mtu ambaye yuko kwenye mamlaka au madaraka ya kiserikali, madaraka ya aina yoyote, watu wakubwa wako mahala ambako wanachochea uovu duniani, ni lazima na wenyewe waanze kuachia madaraka yao, watoke kwenye viti vyao, waanguke chini kama vile baba yao Lucifer alivyoanguka kwa jina la Yesu. Kwa sababu unaona mtu kavaa suti na tai, ndani ni shetani. Lazima tuanze kuwarudisha mahala pao. Lazima tuanze kuwavua hiyo miili waliovaa, tuwaone kama mashetani kama walivyo. Kwa sababu sisi ni roho, tunaweza tukaziona roho. Hebu sema, Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, jioni ya leo nimeisikia sauti yako, nami leo ninakataa kifungo cha aina yoyote, kila mashetani, kila majini, mapepo, roho za wanadamu zinazofunga watu wangu, watoto wangu, familia yangu, nchi yangu, leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninafungua kila kifungo. Baba, kila sababu na kila dhambi iliyosababisha mimi nifungwe, leo ninaitubu kila sababu iliyosababisha familia yangu iingie kwenye vifungo, leo ninaitubu. Ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase, ninaomba unisafishe kwa damu ya mwana kondoo, kwa maana imeandikwa katika Torati, vitu vyote hutakaswa kwa damu, na pasipo Damu kumwagika hakuna ondoleo. Ninaomba leo kwa damu ya Yesu nipate ondoleo la kila dhambi na kila makosa. Ninaomba unihesabie haki katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninavaa mamlaka, ninavaa uweza, ninavaa nguvu ya kushindana na ulimwengu wa roho wa kishetani, kwa maana imeandikwa, kushindana kwangu mimi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Leo katika jina la Yesu inachukua mamlaka dhidi ya kila roho za kishetani, dhidi ya majini, dhidi ya wachawi, dhidi ya waganga wa kienyeji, dhidi ya wasoma nyota na wote wanaotumiwa kwa ajili ya kuharibu nchi yetu, kwa ajili ya kuharibu mkoa wetu, kwa ajili ya kuharibu mji wetu, kwa ajili ya kuharibu familia yangu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila nafsi iliyofungwa ninaifungua kwa jina la Yesu. Kila roho zilizochukuliwa kupelekwa shimoni, roho zilizochukuliwa kupelekwa magerezani, leo ninazifungua kwa damu ya mwana kondoo. Ninatangaza kufunguliwa kwao.
Esaparabakoya induramakapa ilataposetete indonamakataya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Lokaposetete intonananamakataya iliyotoposete likamando rokapotata etaporiando namakataya indoroboriando nama iriamakopototo tatarababababa indoramakapataya entoporiando namakataya, katika jina la Yesu Kristo. Kila kifungo cha rohoni, rabo shanta rabo fatata, roho zilizofungwa, roho zilizokandamizwa, roho zilizochukuliwa, rabo takapotata indonanamakataya, na sambaza moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yakopotata intonananamataya poriando maka irondokopototo indaramakataya, ninakunyang'anya umiliki wa roho za watu, ninakunyang'anya umiliki wa roho za watu uliowapeleka mashambani, uliowapeleka njia panda, uliowapeleka kwenye mapori, uliowaweka mashimoni, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kunyang'anya roho za watu. Raboke potata intotatanananama indoriaramakataya, na ibatilisha biashara ya roho za watu na miili ya watu. Raboke pa intotapananama indornamakataya eliando namakapa ila
Mtu aende aite, nenda uite, uite, hasa kama anakutokea mwite, mwite kwa jina la Yesu. Na waite kwa damu ya mwana kondoo, na waite kwa jina la Yesu. Wale wote ambao wamefungwa kwenye mashimo, ninawaita, ninawaita. Hebu sema njoo, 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 njoo. Wanawake njoo, wanaume njoo, watoto njoo, wasichana njoo, wavulana njoo, vijana njoo, njoo kwa jina la Yesu. Anza kuwaita, waite, waite, waite kwa damu ya mwana-kondoo, na waita, na waita, na waita kwenye mashimo walipo kwa damu ya mwana-kondoo. Ninaagiza moto kwenye mashimo ya kichawi, ninaagiza moto kwenye mabonde ya kichawi, ninaagiza moto kwenye milima ya kichawi kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Likabashandorabasheterere eriyababasheterere shatarama indarabashata eriakataramashetelelebo. Roho zilizowekwa kwenye viwanda, roho zilizowekwa kwenye mashimo, roho zilizowekwa kwenye mashamba, Roho zilizowekwa majumbani kwa damu ya mwana kondoo, roho zilizowekwa kwenye maduka kwa ajili ya kuvuta wateja, leo kwa damu ya mwana kondoo nazihamisha, naziondoa kwa damu ya Yesu. Rika sando rabashatalalaba eria kataramashetelelebo eria masoderelebo shetelelele eria karamashendelelebo iria babasoterelebo shata ekariamashetelelebo eria mamamamamama irakaya ekotariamashetelelele eria mamamamamama. Kutoka mashambani ninawaita njoo, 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 njoo. Oria karamashatalala kutoka madukani, kutoka kwenye viwanda, nawaita, nawaita kutoka kwenye maofisi. Eria mashatalala marekararaba eria mamamamamamama. Ninasababisha taharuki kwenye ulimwengu wa roho. Ninaagiza moto utembee, moto katika anga, moto katika nchi, moto kwenye vijito vya maji, moto mabondeni, moto milimani, moto kwenye misitu. Ninaagiza kwa damu ya mwana-kondoo kila roho zilizofungwa, eria masatarabashaka eria karamashetelelebo irabataramashata ekariamashetelelebo shetelelebo endalarabashataraba rekatamashetelelebo rikaraba oria karaboshita marata e katariamashetelelebo rikaraba eriamashatalaba ereboshetelelebo eriamarota yaramashete ikariamashatalalabarekara. Ninaachia moto, naachia moto kwenye anga, naachia moto mashimoni, naachia moto mabondeni, naachia moto kwa jina la Yesu. Naagiza moto, moto kwenye majumba, moto kwenye mivingo ya kitanda, moto kwenye milango, moto kwenye madari, moto kwa jina la Yesu. Eria kataramashata, moto kwenye biashara, moto kwenye masoko, moto, moto, moto kwenye vyombo vya usafiri. Ikariamashatalaba eria kataramashetelebo eramarekatayarama iraboshetelebo eriamashandarabarekalaba. Moto, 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 moto kwenye majumba ya wachawi, moto kwenye majumba ya waganga, moto kwenye majumba ya wasoma nyota, moto, moto, moto kwa jina la Yesu. Yakaramashata yereboseteleboshatalaba irakaramashetelebose iporakatayaramashetelelele irabotayamashata ekarabasheteleboshetelebo iraboshendeleboshatalaba irabasondeleboshatalaba iraboseteleboshatalaba. Nakomesha, ninaweka sheria ya kukomesha biashara ya miili na roho za wanadamu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Watu wote wanaopata fedha na utajiri kwa sababu ya roho na miili ya binadamu, leo ninaagiza kufilisika kwao, ninaagiza kuharibikiwa kwao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Irabashatalaba epuramashadayari eikoriabasheteleleborikaraba oriamashendeleleborikaraba yerabashatayarama yerebosikayarabore porikatayaramashatalalabosi ikoriabasheteleleborikaraba eriamaha yeparakashata yarabosekelele iroma sota yarabashata ekama sote rebosheteleleborikaraba imborakatarabashete rebosita yaramashete inda lamasete reboshika la marende rebosika ramosete rebosete rebo rindereboshete rebosete remarende rebo inda namasende rebosete remarende rebosika indorabashete la marende rebosika rebo Zimebaki siku chache. Matokeo ya maombi unayoyaona utaziona. Matokeo ya maombi tunayoyaomba kama jioni ya leo utayaona. Zimebaki siku chache, kwa sababu shetani amebaki na muda mchache, ndio maana anaharakisha kufanya kazi. Na sisi kama watumishi wa Mungu hatuchelewi, hatutakaa kimya, hatutapoa, tunafanya kazi. Lengo ni lazima Mungu adhihirike katika mkoa wa Dodoma, Mungu adhihirike katika nchi ya Tanzania, Mungu adhihirike kwa watu wanaomtumikia, kwa sababu maandiko yanasema, nanyi mtakwenda na kutofautisha kati ya wale wanaomtumikia Mungu na wasiomtumikia. Amebakiwa na siku chache, na mimi siku zake ninazifunga. Asitende kazi kwenye familia yangu, asitende kazi kwenye familia yako, asitende kazi kwenye biashara yako, asitende kazi ofisini kwako, asitende kazi kwa watoto wako, asitende kazi kwa jina la Yesu, asitende kazi kwa watoto wetu, asitende kazi kwa jina la Yesu. Ninalifunga anga dhidi ya wachawi na waganga. Ninakataza viumbe wote wa rohoni na wa mwilini wasikubali kutumiwa kwa ajili ya kuharibu maisha ya watu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na jambo hilo limethibitika, ni jambo jepesi mbele za Bwana. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele kwa sababu hiyo. Tutaendelea tena na somo hili siku ya Ijumaa. Kama unanielewa sema amen. Sema tena amen. Hebu kamata sadaka yako, tumtolee Mungu wetu sadaka ya ushindi jioni ya leo. Baba, katika jina la Yesu, watoto wako tunakuja kukutolea sadaka. Asante kwa sababu watu wetu ambao wamechukuliwa wamerudi. Asante kwa sababu vifungo vimeanguka. Asante kwa sababu vifungo na yule afungaye wote wameanguka kwa jina la Yesu. Asante kwa ajili ya moto unaozikata kamba za yule adui. Asante kwa sababu wewe uko pamoja nasi siku zote. Ninaibariki sadaka hii. Ninawabariki watu wako wanapokutolea. Ninaomba uwazidishe, uwaongeze, wawe mbali na kuonewa. Katika jina la Yesu sema amen. Karibu tumtolee Mungu sadaka zetu. Kila mtu unayesikia sauti yangu hii, ni vizuri ukirudi nyumbani uendelee kuombea topic hii. Amen. Kwa sababu ndio ufunguo, furaha na mafanikio ya mtu halisi yalipo. Ikieleweka vizuri, tutapata breakthrough kubwa. Maisha yetu yatatoka kwenye kuonewa kwenda kwenye ustawi. Weka mikono yako miwili juu nikubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninawabariki watoto wako wa kike na wa kiume. Ninapowaacha warudi katika hema yao, ninaomba Roho wako wa uweza ambatane nao. Katika jina la Yesu Kristo, ninaachia mamlaka katika maisha yao. Ninaiachia nguvu na uweza wa Roho yule aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu, hauishe miili yao na kuimarisha roho zao. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaamuru malaika wa kufanikisha njia, malaika wa kuwatangulia, watangulie njiani, uwalinde, uwatunze, uwape chakula chao na kufanikisha kazi za mikono yao. Wawe na afya njema, wawe na furaha na amani siku zote katika jina la Yesu. Amen. Amen.